Hello guys, karibu sana ndani ya Danger Beats Media nikiwa IAM Wanjiru. Na kama wewe ni msanii na unatafuta mahali pa kufanya ngoma, unaweza niambia pale nikakupatia namba ya producer, manake tunafanya ngoma hapa ndani ya Danger Beats. Yes. Na leo ndani ya studio zetu niko naye msanii ambaye tutakuwa tunapiga naye story moja kwa moja. Mambo vipi?
Freshi sana.
Hali ikoje huko nje? Hii Januari inakupeleka aje?
Hali ni shwari huku nje na Januari inatupeleka vizuri, tunapambana pambana tunayo.
Okay. Kwa wale watu ambao wanakufahamu leo kwa mara ya kwanza, unaweza waambia wewe ni nani na unafanya mziki wa aina gani?
Mimi najulikana kama IYANOVA the G na nafanya muziki Bongo Flava.
Okay. Na mziki umeifanya kwa muda gani?
Muziki nilianza kurekod kwa studio muziki 2022.
2022.
2022.
Hasa kwa hii muda ambao umekuwa ukifanya mziki, ni kitu gani ambayo umeexperience ukasema kama ungejua mapema saizi mziki wako ungekuwa mbali?
Muziki tangu niingie kwa muziki, niligundua ukikuwa tu na discipline na ufocus na kazi yako vizuri, muziki ni rahisi sana. Na ukikuwa serious unasonga mbele kwa urahisi na muziki unaenda mbele.
Okay. Na kwa hii Danger Beats Media, Danger Beats Record, ni wasanii wa gani ambao unawakubali zaidi, wasanii wawili ambao unawakubali?
Wasanii ambao mimi nawakubali sana, ndio ni wengi sana wanafanya vizuri, lakini kuna wale nakaa nao sana nawakubali kama msanii Locho. Napata tuko na kina Kendirezi hapo, na wengineo.
Hao ndio wasanii unawakubali zaidi.
Yeah.
Hasa kama umepewa nafasi huku kwa Karamoja na kwa hao wasanii wawili ambao umenitajia, uambiwe utoe msanii mmoja, unaweza toa mgani kati ya hao wawili?
Wa kwenda kupiga nesho, naweza enda na msanii Locho mwenyewe.
Unaweza enda na Locho.
Yeah.
Kwa nini Locho? Mbona unatambua Locho zaidi?
Sababu msanii Locho nikiwa na yeye, huwa muziki unaingia mwenyewe tu, hakuna kulazimisha. Muziki una flow.
Okay. Na umekuwa ukisikiza ama ukifuatilia AI na ukiangalia watu wengi wanatumia AI kuunda kama ngoma, wanaunda huko ma instrument, mtu anaweza piga ngoma yake yote amalizie pale.
Yeah.
Hasa kwa future, sijui unaona hii AI inaenda kuharibu ama inaenda kujenga watu kulingana na upande wa mziki?
Hii AI, kitu ya kwanza upande wa kujenga, kuna mahali ishajenga na in future kuna mahali itajenga sana na itasaidia, itakuwa inasaidia, utapata wasanii watakuwa ni rahisi sana kufanya muziki wao, kujenga, kuunda vitu huko, inawafanyia mambo inakuwa mepesi sana. Nikikuja ni side ya kubomoa, utapata AI itatuletea wasanii fake. Utakuwa unapata mtu si msanii, hana uwezo wa kuimba, lakini anaamua aingie kwenye AI na anaunda muziki na ana earn pesa kutumia hiyo AI, ana distribute inamlipa. Na sisi na tunakuwa tuko same level na sisi ambao tuko na talanta ya ukweli kwa muziki.
Sasa kwa upande wa wasanii itakuwa inawasaidia na itakuwa inaangusha upande wa maproducer ama watakuwa aje?
Pia kuna vile inaweza wasaidia, lakini tena inaweza waharibia kwa sababu utapata wasanii watakuwa wanajiwezea wenyewe, wanaingia tu kwenye AI na wanaunda.
Ni kama itawapotezea wasanii.
Yeah.
Na kwa kama mtu unafanya mziki, unapata kuna watu wanakuwa na maoni tofauti, kwa sababu unaweza fanya mziki, mtu anakuja anakuambia hiyo ngoma yako ni mbaya, mwingine anakuambia hiyo ngoma hujaimba vizuri, kuna mwenye anaweza kuambia hizi ngoma ambazo unaimba hakuna mahali itakupeleka. Wewe una respond aje kwa negativity kutoka kwa mafans na mahaters?
Mimi hata huwa sirespond kwa vitu kama hizo.
Wewe wajibu.
Mimi huwa sirespond kwa vitu kama hizo. Kwa sababu unapata si kila mtu anafurahia kile ambacho unafanya.
Eh.
Hata apart from muziki, kwa kila kitu kila mtu anafanya kwa hii dunia, huwezi furahisha kila mtu.
Mm. Mm.
Sasa ukitake time yako kuwasikiliza ama haters ama wale wanakukejeli kwa kazi yako, hautaenda mbele. So we ni una assume na unaendelea kukaza mwendo, unaendelea kufurahisha wenye wanafurahishwa na kazi.
Unaacha kuwasikiza, wewe unafanya mziki wako unasonga mbele.
Yeah, kwa sababu unapata huyo mwenye anaongea vibaya, huyo kwa kiukweli huyo si fan wako.
Mhm.
Na wale wanaongea vizuri hao ndio the real fans.
Okay. Mafans, kama vile mmesikiza hapa hivi, kama mtu anakuongelea negative kuhusu mziki wako, wewe una focus tu na mziki wako wewe mwenyewe na unajielewa na unasonga mbele nayo. Yes, na nimekuwa na IYANOVA hapa na nashukuru sana kwa muda wako. Na tukimaliza unaweza ambia watu wanaweza kukupata aje huko kwa mtandao.
Yeah, mi kwa mtandao unaweza nipata kwa all social media platforms kama IYANOVA the G, hapo Facebook IYANOVA KE, TikTok IYANOVA the G, YouTube IYANOVA the G, Instagram IYANOVA the G, kila mahali na unanipata kwa hilo jina.
Okay. Na usikose kutufuatilia pale at Danger Beats Media on all our social media platform. Bye.